Kufuatia kupokea maombi ya kuongeza muda wa udahili wa wanafunzi wa mwaka mpya wa masomo ya shahada ya mwaka wa kwanza 2024-2025 baada ya kupata changamoto kwenye dirisha lililopita, serikali kupitia Tume ya Vyuo Vikuu nchini, yani TCU, imeongeza muda wa siku 5 kwa vyuo vikuu kuendelea kudahili wanafunzi hadi Oktoba 9 mwaka huu, huku vyuo vikitakiwa kutangaza majina ya waombaji waliodahiliwa ili wenye changamoto ziweze kutatuliwa. Hayo yamesemwa leo jijini Dodoma na mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu nchini Profesa Charles Kihampa.
Kupitia maombi yaliyowasilishwa na Jumuiya ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu, vyuo vya elimu ya juu na baadhi ya waombaji udahili ambao hawakupata udahili katika madirisha mawili yaliyopita, Tume ya Vyuo Vikuu imefungua dirisha la tatu, dirisha la nyongeza, na hili ni dirisha la mwisho, litakuwa na siku 5 kuanzia kesho tarehe 5 mwezi wa 10 mpaka tarehe 9 mwezi wa 10 litakapokamilika. Tunawaomba na tunawaasa wale wote ambao hawakuweza kupata nafasi wautumie muda huu vizuri. Wautumie muda huu vizuri ili kuweza kutuma maombi yao katika program zile ambazo zitakuwa zimefunguliwa. Na tunaviomba vyuo vya elimu ya juu kuanzia kesho tarehe 5 basi mpaka tarehe 9 wafungue zile program ambazo zina nafasi. Kuna program ambazo hazijajaa zina nafasi, basi wazifungue zile program ili waombaji wa udahili waweze kutuma maombi yao.
Kuhusu waombaji waliopata vyuo zaidi ya kimoja wakati wa udahili wa dirisha lililopita, Profesa Kihampa amesema
Kesho tarehe 5 vyuo vyote vya elimu ya juu vitatangaza majina ya wale wote ambao wamedahiliwa katika dirisha la pili. Na kuna wale ambao watakuwa wamedahiliwa chuo zaidi ya kimoja. Basi waombaji hao ambao wamedahiliwa chuo zaidi ya kimoja watapokea ujumbe wa siri kama ambavyo imekuwa ikifanyika. Ujumbe huu utakuwa na namba maalum za siri ambazo watatakiwa kuzitumia kuthibitisha katika chuo kimoja anachokipenda.